Naam, ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka ni 2024. Ujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Nitakaye kusomea taarifa zote za nyuma na mbele ya magazeti siku ya leo. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Ikumbukwe leo ni siku ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Naam, karibu sana tukatazame taarifa hizi za siku ya leo. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa zaidi ni kwamba Samia asema chagueni waadilifu, wabunifu. Ndio taarifa ambayo ipo kabisa siku ya leo, imepewa kipaumbele katika ukurasa wa 7. Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi. Na taarifa nyingine, vifo Kariakoo vyafikia 29, mmiliki wa jengo mbaroni akamatwa. Mmiliki wa jengo leo anguka pale Kariakoo. Na taarifa nyingine, mme mke mbaroni, kifo cha mtoto. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi juu ya taarifa hii. Na nikija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo ni kwamba Ramovic kazi nzito Yanga. Kwa nini? Kumbukwe ni hapo jana Yanga kuburuzwa bao 2-0 ya ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mashindano ya CAF Champions League hapa barani Afrika. Taarifa nyingine, Simba hesabu zimetimia. Zipi hizo? Kamata nakala yako usome pia kiundani zaidi. Gamondi atajwa Singida Black Stars. Soma pia uweze kufahamu kocha huyu aliyekuwa kocha wa Young Africans sasa anatajwa kwenda pale Singida Black Stars. Okay. Na Red JD alamba dili Universal Music katika ukurasa wa 21. Kamata nakala yako usome kiundani zaidi, na hizi ndizo taarifa zilizopewa kipaumbele siku ya leo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa zaidi ni kwamba funga kazi. Kwa nini? Kamata nakala yako usome katika ukurasa wa pili. Lakini kwa kidokezo kidogo hapo, vigogo wahitimisha kampeni kila mmoja kwa staili yake. Rais Samia asema uamuzi wa wapiga kura uheshimiwe. Soma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili fahamu kiundani zaidi. Serikali yasitisha uokoaji Kariakoo, idadi yaliyofariki wafikia watu 29. Dhuluma za mirathi za mshangaza waziri. Walioulizwa wamjibu kwa ushuhuda mzito. Kamata nakala yako katika ukurasa wa pili uweze kufahamu kiundani zaidi. Nikija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe mahususi kwa ajili ya kimichezo siku ya leo, Ramovic abatizwa kwa moto Yanga. Kwa nini? Soma kiundani zaidi. Kwa kidokezo tu, Al Hilal ya mfunza soka mabingwa hao wa bara sasa waburuza mkia kundi A. Siku ya Dube yageuka. Malizie hapo uweze kusoma kiundani zaidi ufahamu yageuka nini. Kocha Fadlu asema tutashambulia mwanzo mwisho leo. Ikumbukwe ni mchezo wa Simba siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa akimenyana na Bravos katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hizi ndizo taarifa zipo siku ya leo gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira ni kwamba Samia avuna makubwa mikutano ya uwili G20. Soma katika ukurasa wa 4 pia uweze kufahamu kiundani zaidi. Polisi yataja sababu kumshikilia mwenyekiti Chadema Kilimanjaro. Pia ni masuala ya kisiasa hayo, unaweza kufahamu kiundani zaidi. Kiapo kinzani cha mkwamisha shauri la Mdude mahakamani. Taarifa pia imepewa kipaumbele hapo, soma kiundani zaidi. Wenye mahitaji maalum kupewa kipaumbele uchaguzi wa mitaa leo katika ukurasa wa 4. Taarifa hii kiundani zaidi inapatikana. Vodacom yazindua kampeni shangwe popote katika ukurasa wa 6 pia unaweza kusoma kiundani zaidi kampeni ya Vodacom mpya. Miili 9 yapatikana kifusi gorofa iliyoporomoka pale Kariakoo. Hiyo ni miili 9 pia ambayo imeongezeka wakati uokozi ukiwa unaendelea pale Kariakoo. Kata ya Kimara ilivyofungua na kufunga kampeni za uchaguzi serikali za mitaa katika ukurasa wa 16. Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi. Lakini kija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira, Yanga yakubali kichapo kwa Mkapa CAF Champions League, yakubali kabisa kichapo cha magoli 2-0. Yajipanga kwa michezo mingine. Simba Bravos ni swala la muda leo kwa Mkapa, tusubiri tuone mishahara ya saa 10 mambo yatakuwaje. Mawaziri wa michezo EAC wajadili kuhusu AFCON na CHAN, ndio taarifa ambayo ipo hapo. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Yao Attohoula Kouassi, beki kisiki wa Young Africans akitokea katika upande wa kulia, pia akiwa katika Mashambulizi makubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Na hizi ndizo taarifa siku ya gazeti la Majira mtazamaji. Gazeti la Uhuru ukweli daima ni kwamba tukapige kura, ndio taarifa ambayo imekorezwa kwa wino kabisa mweusi siku ya leo kwamba tukapige kura. Nchimbi asema watakaoshinda wawatumikie wananchi. Okay, watakaoshinda wakawatumikia wananchi ambao wamewachagua. Waliofariki gorofa Kariakoo wafikia 29, ndio taarifa pia katika magazeti mengi siku ya leo imepewa kipaumbele. Kotini ya bariki kifungo maisha aliyelawiti mtoto katika ukurasa wa 19, soma uweze kufahamu kiundani zaidi. Wanane familia moja waliofariki kwa maji Tarime kuagwa kesho, ndio taarifa pia iliyopewa kipaumbele. Kumbukwe ni mafuriko yaliyotokea pale Tarime ambayo watu wa familia moja 9 wameweza kupoteza uhai. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru kweli daima, siku ya heshima ndio taarifa ambayo ipo ikiwaonyesha hapa mastaa wa Simba Sports Club, akiwepo Mkwala, yupo Awesu akionekana hapo, yupo Baba Esther pia anaonekana wakiwa kwenye shangwe kubwa pale panapo umma zaidi, na habari picha ikiwaonyesha mastaa wa Yanga ikiwa Aziz Ki, Pacome, Dube, Max Nzengeli na wengine wengi hapo. Unaweza ukasoma kiundani zaidi juu ya taarifa hii kwamba pale panapo umma zaidi, mambo ya kimichezo haya. Na Barbra Banda mchezaji bora BBC. Dar City yajipanga kwa kanda ya 5. Kwa nini? Soma kiundani zaidi na nakala ya Uhuru ukweli daima. Na hizo ndizo taarifa siku ya leo katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Moja kwa moja gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi siku ya uamuzi. Uamuzi gani huo? Soma kiundani zaidi uweze kufahamu. Yawezekana ni uamuzi masuala mazima ya uchaguzi, na habari picha inaonekana vikiwa vibonzo vinavyotoa maelekezo namna ya upigaji wa kura. Unaweza kaenda kupiga kura siku ya leo tukapata viongozi wa serikali za mitaa. Lakini nikisoma tahariri anasema kwamba tunataka haki, amani vitawale uchaguzi leo, katika ukurasa wa 8 pia ndio taarifa ya tahariri pia ambayo imepewa kipaumbele. Masuala ya waandishi wanatoa mchango yao na maoni yao juu ya chaguzi hizi. Usiri wazidisha ugumu mapambano ukeketaji. Hii ni ripoti maalum katika kurasa wa 3, unaweza ukaangalia pia. 9 wa familia moja waliokufa kwa mvua Tarime kuzikwa kesho, katika ukurasa wa 6. Na huu ndio muonekano wa taarifa zote za siku ya leo katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Mwana Sport mahususi kwa habari za kimichezo na burudani siku ya leo ni kwamba njoni muone wana Simba hapa, yupo Ateba, yupo Awa, yupo na Baba Esther pia wakionekana hapo kwa Mkapa, yupo kocha wa Simba Sports Fadlu Davids, yupo na kocha msaidizi hapo wakionekana wakiwa wamejiandaa vizuri na nyuso zenye furaha pia kuwakabili Bravos katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini kuna habari picha masters wa Yanga wakionekana hapo. Masuala mazima kwamba tatizo ni nini? Wameuliza kiwango duni, matokeo ya hovyo vyaibua maswali. Ndio taifa ambayo ipo. Arsenal yasitisha usajili. Kwa nini? Soma kiundani zaidi uweze kufahamu kwa nini wamesitisha usajili. Usiku wa kisasi Ulaya ni mchezo mkubwa ambao utapigwa siku ya leo. Unaweza kufahamu kiundani zaidi ukasoma. Naam, asante sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa nami toka mwanzo hadi hapa tamati. Napotamatisha kuangazia taarifa zote katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na nyuma. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia na hii ni Mlimani TV toka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mikocheni. Lakini usahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook pale Mlimani TV, lakini vile vile Instagram Mlimani TV, pasipo kusahau pale katika YouTube channel yetu ya Mlimani TV uweze kusubscribe kwa kwanza kupata taarifa zetu tunapoziweka hapo. So kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja. Kwa heri.